Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuongea juu ya wanaume. Kuna wanaume aina kadha kadhaa ambayo wana behave, wanafikiria hao ni wanawake. Wewe mwanaume unafikiria wewe ni mwanamke. Huwezi shika mimba, huwezi enda mwezi, huwezi nyonyesha. Wewe si mwanamke. Hata ufanye nini. Kuna hao wanaume wamesuka nywele, wametoboa masikio, wanapaka lipstick. Hao wanaume wanajiona wakifanya hizo vitu zote, hao ni wanawake. Hao ni wanawake. Nyinyi si wanawake. Huwezi shika mimba, huwezi shika mimba, huwezi nyonyesha, huwezi enda period. Wewe si mwanamke. Wachia kazi ya wanawake ikuwe ya wanawake. Alafu kuna wanaume ambao wameingia kwa kitu inaita LGBTQ ambao wanasema wamejibadilisha sehemu zao za nyeti ikuwe sehemu ya wanawake. Hata ujibadilisha aje, ubadilishe sauti, ubadilishe sura, ubadilishe rangi, ubadilishe nywele, ubadilishe kutembea, ubadilishe kuongea, wewe bado ni mwanaume. Huwezi enda mwezi, huwezi nyonyesha na huwezi zaa. So wewe bado ni mwanaume, hata ufanye nini. Hata ufanye operation ya matiti, ufanye operation ya matako, ufanye operation ya sehemu siri, zote huwezi kuwa mwanamke. Na hii tabia hiyo, mimi sijaona wanawake wakijifanyia wanataka kuwa wanaume. Sijaona mwanamke ameenda kufanyia operation awekewe bolingo kama ya mwanaume. Lakini nimeona wanaume wanaenda wanafanyia operation natolewa hizo vitu. Hmm? Wewe bado ni mwanaume tu. Ufanye operation 100, ufanye operation 10,000, wewe bado ni mwanaume tu. Haya, kuna wanaume wengine ambao ni magei. Kazi yao ni kulala na mwanaume mwenzake. Au kazi yake ni kulalishwa yeye. Kukulana sanduku ya mavi. Hawa wanaume wanaonanga hao ni wanawake kwa sababu wanakulwa sanduku ya mavi. Mimi nawaambia hata ukule sanduku ya mavi, hata ufanywe ukule mdomo, hata ufanywe threesome, wewe mwanamume bado utabaki mwanaume maisha yako yote. Huwezi shika mimba, huwezi nyonyesha, huwezi enda period, na huwezi zaa. Wewe bado ni mwanaume. Kuna wanaume wengine pia ambao wamemeza dawa ani kujibadilisha rangi. Wamemeza dawa ani kujibadilisha rangi, wakuwe weupe, wakuwe kasupu, wakuwe aje. Wewe bado ni mwanaume na bado utabaki mwanaume. Kwa sababu gani? Huwezi shika mimba, huwezi zaa, huwezi nyonyesha, huwezi enda period. Wewe bado ni mwanaume. Hata uchange aje. So hawa wanaume ambao walikuwa naongea, umesikia hawa wanaume wote wanajifanya wanawake. Na wako wengi sana. Kwa hii sahii wako wengi sana wanajifanya wanawake. Wewe bado ni mwanaume. Na wanaume wacheni kukua fala. Na wanaume wacheni kukua wajinga. Na wanaume wacheni kuwa useless. Na pia kuna wanaume pia wameolewa na mwanamke ambao iko na doo. Hao pia wanajifanya wanawake. Kwa sababu gani? Sasa hataki kufanya kazi zote, hataki kufanya kitu zote, anategemea uone mwanamke. Wewe bado ni mwanamume bro. Huwezi enda hizo vitu vinne. Huwezi enda mwezi, huwezi zalisha, huwezi nyonyesha, huwezi zalisha. Wewe bado ni mwanaume. Alafu kuna wanaume. Na kwa nini wanaume nyinyi mnakuanga na kichwa loose? Kwa sababu nyinyi wanaume tunafanya kujifanya wanawake. Sijaona wanawake wanajifanya wanaume. Kwa sababu utafanya mwanaume ameenda afanyie operation mataki ikuwe kama mwanamke. Ameenda kufanyia operation ya sauti, sauti ikuwe kama mwanamke. Ameenda kufanyia operation ya matiti, matiti ikuwe kama mwanamke. Ameenda kufanyia operation ya sehemu siri hii ya mbele itolewe iwekwe kama mwanamke. Kwa nini wanaume? Nyinyi ndio uko na hizi tabia zote na bado utakuwa mwanaume. Alafu hao wanaume ndio sasa wanakuja kuongelesha watu about mambo ya relationship, mambo ya ndoa, mambo ya nini. Wewe bado ni mwanamume. Hata ufanye operation ngapi, wewe bado ni mwanamume. Huwezi zalisha, huwezi zaa, huwezi enda period, wewe bado ni mwanaume. Sawa wanaume ambao wanajifanya wanawake, wacheni kuwa wajinga.